Misunderstanding. And now me and Geoffrey, we are okay. Geoffrey hajai nitomba, sijaishika mimba ya Geoffrey, na kutoa mimba it means that I'm very fertile. Very fertile. Kuliko wewe tasa hujaishika mimba hapa duniani. Mimi nishaishika mimba, that is why nimetoa. Wewe umeshika mimba gani hapa mjini? Umetoa mimba gani wewe? Huna hata mimba ya kusingiziwa. Heri mimi niko na mimba ya kusingiziwa. Wewe uko na mimba ya kusingiziwa? Huna. Guys, nitatoa mimba leo, kesho, kesho kutwa, mpaka nikufe. I don't care. As long as mimba sio yenu, mimba ni yangu, nitatoa. Ulaya tuko na ruhusa kutoa mimba. Rule number 1 ya malaya, malaya shiki mimba. Rule number 2 ya malaya, malaya fall in love. Rule number 3 ya malaya, malaya fai kudinywa bila kudungwa sindano ile family planning. That was the only mistake I did. But let me tell you something. Rule number 4, malaya akishika mimba anafaa atoe. Thank you, very important. So mimba nimetoa Diana Rose.
Akitembea anatembea na silaha zake.
Diana Rose, nimetoa mimba because I'm a fertile woman. Okay? Na yani mimi niko very fertile. Nimejikubali. For me that is not tea. That is porridge. Not even tea. Don't think that whatever you're saying will bring me down. Mimba haishiki, hata nyoka anashika mimba. Excuse me. Mimba haishiki maiti. Inashika mwanadamu, mtu mwenye anapumua, hata kuku anashika mimba. Are we together? So mimba nitashika. Na kama sijisikii kuzaa hiyo mimba, nitatoa. And there is nothing you're gonna do about it. My husband knows that I abort 24/7. That is why naongea Kizungu ndo asikie ndo murecord. He knows that.